Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIS, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Kuna watu wanasoma IT hapa? Wangapi wanasoma IT? Nyote hamsomi IT? Okay. Ah, Dhulkarnain eh? Mtu wa IT. Nataka nimuulize swali mtu wa IT. Watu wa IT by the way, mara nyingine wanatengeneza mifumo, si ndio hivyo? Ndio ile niliwaambia kwamba kuna watu wana huduma. Mtu wa IT mara nyingi atatoa huduma. Anaweza Dhulkarnain akatutengenezea mfumo ambao pengine nikiingia online naweza nikanunua chakula, nikaoda zile e-commerce platform. Kwa hiyo jiulize yeye anapataje hela? Maana anapata pesa kwamba wale ambao wanatangaza biashara zao mle wakiuza anapata commission fulani. Sijui tumeelewana? Wengine wanatengeneza application za simu za elimu zile ambao unaingia mzazi unasoma na vitu gani, lakini unalipia some amount. Sijui tumeelewana hapo eh? Sasa labda nimuulize changamoto kubwa atuambie ya mifumo. By the way, unafanya mifumo?
Udhibiti.
Eh?
Changamoto kubwa udhibiti.
Udhibiti. Soko likoje?
Soko nzuri.
Zuri.
Ikiwa utatengeza mfumo ambao una manufaa.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mnafanya actually unatengeneza.
Nilitengeneza mmoja.
Sasa hivi huendelei tena. Sasa nachoona mimi ni changamoto ni kwamba vipi watu wa IT tunatengeneza mifumo lakini jamii yetu bado hatujaitengeneza, hawajawa tayari kuenda. Sijui tumeelewana eh? Sawa, watu sasa hivi wanaingia kwenye mitandao ya kijamii lakini bado pace yetu ni ndogo. Na mtakuwa mashahidi. Wangapi ambao wana install application kwenye simu? Wana install vizuri, akiambiwa alipe anaachana nayo. Me, I pay some of them. Sijui tumeelewana eh? Sasa manake nini? Manake tunawapa shida hawa mobile developers. Kwa mimi nishatengeneza development na jamani, kutengeneza mfumo sio kazi rahisi eh? Mkisikia coding na programming huko unapiga kodi hulali. Yaani usiku ndo unafanya coding vizuri. Lakini sasa unakuja kukuta kwamba soko lake kidogo lina mtihani. Kwa sababu mtu ukimwambia hii application atakwambia nzuri, lakini are you ready to pay for it? Hapo ndo unaanza watu wanaona wanarudi nyuma. Kwa hiyo muhimu kuelewa hiyo soko. Lakini kitu kingine ni subra, eh? Uthabiti na subra, tunasema resilience and perseverance. Ile milioni 2 ile nilokuambia, unaweza ukatoa 500,000 ukafanya nini? Ukaanzia biashara ukafeli. Unatakiwa usifanye nini? Rudi tena. Rudi tena. Inshallah one day unaweza ukafanikiwa. Sisi tumeelewana eh? Lakini kumbuka tunaunganisha sasa jitihada, lakini huku unafanya nini? Unamuomba pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anayetoa. Unaweza ukafanya jitihada, riziki yako wewe ishaandikwa, unaambiwa, lakini lazima ufanye nini? Utie sababu, si ndio hivyo? Kwa hiyo utatia jitihada. Sasa kitu kingine cha muhimu ni resource management au usimamizi wa rasilimali. Sawa? Nikisema rasilimali tunahisi ni kitu gani? Tunajua maana ya rasilimali? Yes, you are right. Anasema rasilimali ni raw material, it's one of the rasilimali resources, si ndio hivyo? Mwingine rasilimali anafikiria ni nini?
Yaani rasilimali ni vitu vyote tuseme kama ni mfumo mzima ambao unatumia katika hiyo biashara yako.
Sawa. Sasa mara nyingi watu wanafikiria sio vitu. Ehe. Very good answer. Anasema rasilimali mara nyingi tunaangalia, huyu kasema nini? Raw materials au kwa Kiswahili tunaita mali ghafi, si ndio hivyo? Nataka kutengeneza sabuni, maana naanza kuwaza sabuni inahitaji nini? Si ndio hivyo?
Yale chemical formula yangu naijue na nini na mix yale. Sawa? Lakini hivi hizi si nitahitaji hela za kununua, eh? Kwa pesa ni rasilimali nyingine. Si ndio? Lakini kumbuka hata hao ambao wanatengeneza ile sabuni watu nao ni kama huna, si tumeelewana, eh? Na rasilimali sio watu ile ambaye anatengeneza tu. Unapotengeneza sabuni baadaye unataka ukafanya nini? Uwe na marketing, yani kuna channels mbalimbali za kwenda kufanya nini? Kusupply. Sijui tumeelewana, eh? Kwa rasilimali ni mfumo mzima. Sasa hapa tunakuja kisisi. Sisi na wanafunzi wa vyuo. Unasema mnaanza kutufundisha ujasiriamali, lakini hatuna rasilimali. Unaweza ukajiuliza hilo swali, si ndio? Mimi sina pesa. Pesa yenyewe nasubiria nyumbani mama anipe. Kweli si kweli? Lakini si mna bumu nye? Naam? Of course we are expecting or some of us are getting a boom, eh? Tusende kwenye boom, nyumbani si tunagaiwa pesa? Eh? Nitawaita na wazee wao siku moja tuje kuwasuta hapa. Eh? Hamgaiwa hata. Anasema hawagaiwi, wanapewa ya. That is how we define it. Kumbe hajaifahamu. Mzee wako akikupa pesa ya kutumia, wewe si ndo matumizi yako, au sio? Kuna vitu, kwani hichi kikuku ni lazima kuvaa? Ukisave kiasi gani umenunua hicho? Eh? Kiasi gani? Mfano 10,000. Haya, kingine kipochi hichi, kwani mimi nikiwa ninacho kimoja mfano, eh? Maana wengine hapo akivaa baibu jeusi anavaa cheusi, akivaa kijani kijani, si ndio? Badala ya kununua 12 mimi nitanunua vitatu. Alafu zile pesa za 9 zile nafanya nini? Sijui tumeona hapo, eh? Kwa maana yake it's all in our head. Ukisema kwamba mie pesa nilizopewa ni za matumizi tu, now I'm asking you, je, hayo matumizi unayotumia yote ni ya muhimu, unayahitaji? Kuna vitu unavihitaji, yani needs, alafu kuna vitu vingine ni wants ambazo sio lazima. Sijui tumeelewana, eh? Kwa hiyo tuanze kuwa na hiyo akili. Ndio maana nikasema kwenye ujasiriamali it's important kuwa na ile mindset yako ikafikiria kijasiriamali, kijasiriamali. Yaani sasa hivi anza kuona mpaka lile bumu utakalokwenda kupewa ni nini? Fursa. Kama unapewa milioni 2 ya kutumia, anza kujibana. Haifiki, eh? Unakuwa kiasi gani? Anyway, let's say milioni 1. Kwani huwezi ukasema mimi nitasave 100,000 au 200,000? Si tuelewane, eh? Na actually ukianza kujizoesha hivi, utakuja kujiona maisha yako unakuwa successful kidogo kidogo. Si ndio tumeelewana hapo, eh? Kwa think this katika kila kitu ambacho unaenda kukipata. Kingine ni business ethics. Sawa, eh? Maadili ya biashara. Kule tulisema, uwe mwaminifu, usitumie fake products na vitu kama hivyo. Sasa katika hili tujue kwamba tutaenda kuulizwa kwa kila jambo, au sio? Tusifikirie masuala ya dini tu. Umetengeneza sabuni ambayo ikaja ikamzuru mtumiaji, masulia ni yako. Inawezekana umefanya bahati mbaya kibahati mbaya, lakini unajua kabisa nikitia hiki kitu kina madhara. Mfano, tunajua kupika kachori hapa, si ndio? Kachori inahitaji nini iwe nzuri? Ndimu, si ndio? Ndimu imepanda bei, unaenda unaweka ndimu ya unga. Na sote tunajua kama ndimu ya unga inafanya nini? Kwa hiyo unapotengeneza kitu lazima ujue kwamba masulia ya kile kitu, madhara yake ni mimi pia nachangia. Kwa hiyo hello, hutakiwi kuingiza kitu chochote ambacho kitamletea athari mtumiaji. Sisi tumeelewana, eh? Sasa hii ni katika biashara. Lakini na sisi si hapa, si kila mmoja na mtaenda vyuoni, eh? Kwenye vyuo mara nyingi tunakaa kwenye dormitory, zile hostel.
Hostel mara nyingine unashare chumba na mwenzio, si ndio hivyo? Kwa hiyo chochote unakachokifanya unaweza ukafanya jambo ambalo linaweza likamwathiri,
Mwenzako.
si tumeelewana? Kwa think kabla hujafanya katika jambo lolote ambalo unafanya nini, unataka kufanya, je, halitomkera mwenzangu, halitomwathiri mwenzangu? Na hii itakusaidia kwa sababu baadaye hauwezi kuja kufanya katika mazingira yoyote, utahitaji kushirikiana na wengine, si ndio hivyo? Kwa ili mkae kwenye teamwork na muweze kufanya kazi pamoja, maana yake nini? Uweze kujua jinsi gani naweza nikaishi na wenzangu. Na kuna watu wengine nadhani okay.
Kwenye simu hiyo.
Wengine watanikera, si ndio hivyo eh? Nishamjua huyu ni mchokozi, au sio? Mgomvi, lakini how do I deal with her? Kwa sababu anyway, the end of the day pengine ni mtu ambaye wa karibu yupo, pengine mgomvi ni ndugu yako, sina happen, utamfukuza, yani ni wako, sawa. Kwa hiyo lazima tujifunze jinsi ya. Kitu kingine ni ubora na thamani ya kwa mteja. Sasa haya yote tulisema kwamba kuna changamoto, wewe umekuja na suluhisho. Ili mimi ninunue bidhaa yako, maanake iwe na nini? Ubora. Jamani, haya maji 500 mpaka umeenda kununua 500 haya. Unafikiria nikichukua maji, nikachukua vile vi plastic, vile vi plastic labda tunavotia mabisi vile, nikayatia alafu nikayafunga, nikiuza 500 mtanunua nyie?
Tunui.
Sijui tumeona eh? Sasa kwa nini umenunua hii?
Ina ubora.
Unaona kwamba ina ubora, ina chupa, inatengenezwa na, sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo chochote unachokitengeneza maanake uanze kufikiria kwamba hata kama nakitengeneza nyumbani, si tunapika vileja, hatufikirii mara nyingine kufanya packaging, lakini packaging inavutia na inaonyesha ile thamani ya kile kitu. Sijui tumeelewana? Lakini usije ukafanya packaging alafu ukatutilia vileja vibaya eh? Ina maana ubora unaanza toka huku mwanzo, umepika vizuri, umekipack vizuri, yani ubora katika kila part ambao. Na kitu kingine ni kwamba mtazamo wa fursa. Hii ndo basic yani. Kwamba mjasiriamali ana uwezo wa kuiona changamoto kama nini. Kwa jicho lake yeye akiona changamoto watu wanasikitika, hapa hakuna maji, maji yamekuwa shida, mtamuona na mkokoteni anakuja kuuza maji. Sisi tumeelewana eh? Amesolve ile changamoto, lakini kila dumu anawauzia 500 kwa mfano. Kwa tayari amesha, sisi tumeelewana. Na biashara nyingi Zanzibar bahati mbaya ni kwamba tunaigana sana. Akiuza vitumbua hapa, chapati, na wewe kesho unaenda kukaa. What you can do, huyu anauza kitumbua, wewe anza kufikiria, hebu kitumbua kinalikana nini? Chai au uji, si ndio? Kwa naweza nikakaa hapa nika compliment watu wakisha kununua vitumbua na kuja nanunua kwangu uji. Si tumeelewana hapo eh? Badala ya kuona kwamba yule anauza vitumbua anauza kweli kweli, na wewe ukaenda kufanya. Sasa huo sio ubunifu, that is copy paste. Na mara nyingi tunafeli hivyo. Yaani na ni mifano ambayo tunayo eh?
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIS, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.